Advertisement nyingi, wanawake ndio wanaotumiwa kama kioo cha kivutio ya ile biashara. Enda kuomba kazi katika maduka, wanaulizwa, je, unaweza kufanya live, kuingia live TikTok ukanifanyia biashara yangu live, ukajiweka sura yako nini, vitu kama hivyo.
Naam.
Je, Kiislamu labda inazungumziaje mambo kama haya?
Msichana, dada wa Kiislamu, mama wa Kiislamu, umeajiriwa katika kampuni, umeajiriwa katika kazi, lakini yule kazi yake mwenyewe ni kuwa paka uitangaze. Bimaana labda utaingia TikTok live, labda utaingia Facebook live, ndo hivyo.
Naam.
Ikiwa ataingia TikTok live, kuingia TikTok live si haramu. Watu wengi wanaingia live. Hata sasa bila shaka Al Ihsaan tuko live.
Tayib.
Utapata wanawake wengine ukiingia ndani wako live. Lakini ni suala twaulizana, uko live kivipi? Ama uko live kinamna gani? Uko live wazungumza nini? Uko live watangaza nini?
Tayib.
Kwanza, ikiwa utakuwa umeajiriwa kazi ambayo kwamba ni ya halali, viato, mabagi, manukato, yale maduka ya manukato, mathalan na vitu vinginevyo, nguo za wanawake, makanzo, umeajiriwa sehemu kama hiyo.
Naam.
Bimaana watangaza kitu ambacho kwamba kwanza kinakubalika katika jamii na Mola akikitizama yakiridhia, si cha haramu.
Tayib.
Pili, huyu aliyekuajiri katika masharti anakuambia paka uvue nguo zako kae nusu uchi. Kwanza hapo tunasema la. Ikiwa kuna kazi ingine uwezo ukapingana na hili bana, ikiwa masala yako ni mimi nitoe mtandio wangu, sijui niwe navaa vile unavyotaka, nguo za kunibana, kuingia live namna hiyo mimi sitoweza. Kwa mwanamke wa Kiislamu mwenye imani. Haya nayazungumza kwa mwanamke wa Kiislamu mwenye imani ambayo kwamba yuko tayari kuistiri dini yake, yuko tayari kuhifadhi dini yake kuliko kuridhisha nafsi yake.
Imani. Tayib.
Lao atamwambia bana, mimi nataka unifanyie biashara yangu lakini uwe mtandio wazi. Automatically mwanamke kuwa mtandio wazi ni madhambi, na amelaaniwa mwanamke mwenye kukaa wazi, kwa sababu unapoingia live kichwa chako kiko wazi. Tuliyazungumza juzi ni kuwa malaika watakulani wewe, unaandikiwa madhambi kwa sababu nywele zako zinaonekaniwa na watu ambao kwamba wanafaa kukuoa, watu ambao kwamba hawafai kukuona wanakutizama.
Naam.
Sasa kazi ikiwa namna hiyo, labda hakuna kazi ingine, ni hiyo sheria dharura fanya, lakini huko kitafuta njia ambayo kwamba waweza ukatatua ili usiendelee na njia hii ya kutafuta riziki hali ya kuwa umejiachia waziwazi.
Naam. Tayib.
Kwa ufupi, mwanamke atakapoajiriwa kazi apewe masharti ya kuwa lau ni kujieka uchi kwenye mitandao. Nikisema uchi sisemi pako uvue nguo zote mwanamke. Mwanamke shekhe, hata nywele moja ikionekaniwa yuko uchi, labda biashara paka mikono yake onekana. Kwa sababu wanawake wengine mashallah wanajua kuzungumza, kuvutia katika makastoma, kueleza biashara, na akizungumza sharti asilegeze sauti yake.
Kweli.
Ataingia live, atatangaza biashara yake kwa njia ambayo kwamba ni mzuri, Mola ataridhia na Mola atamruzuku riziki yake tu, asiingie katika njia ambayo kwamba atapata madhambi. Ni mwanamke gani atapata madhambi akiajiriwa biashara hivyo? Kichwa chake kiko wazi, analegeza sauti. Wengine wanaambiwa kabisa vua, yani vaa hizi nguo watu waone mwili wako, ndo kutangaza nguo kama hizi.
Tukuone. Kweli.
Ule mwili unapoonekaniwa na watu wote, ingia katika wale ambao kwamba Mtume aliona motoni, unatamanisha watu,
Tayib.
unatamanisha. Labda ni nguo iwe ni ya stara tusione, kwa sababu kuna nguo mashallah zinazouzwa mahijabu yale, ni nguo ambayo kwamba akivaa hata huwezi kumuona, haina neno.
Kweli.
Kwa hivyo kuingia TikTok si shida.